Lakini si ni ukweli, si ulikuwa unajilazimisha?
Sikuwa najilazimisha. Ringtone alikuwa vibe, Ringtone alikuwa ananitaka, ni vile behind the scene tunapendana. Ringtone mi si kumtaka. Ringtone 2022 tukiingia, Ringtone akaona na trend, akaambia bloggers, nyinyi kujeni niwapikie. Watu wanasema mwili mzuri wa balloon ni sindano.
Yo.
So nilikuwa nakimbilia kule kwa sababu sindano ipo, Na kunywa energy drink mpaka nikifanya interview kwa sababu kazi mchezo nimeonyeshwa.
Kwa set hata.
Wacha nikuambie, NAHEMESHWA. Heri ningetafuta milionea wa 8 years. Mungu amenipa bilionea.
Bilionea.
Bilionea, si bili.
Hata wiki haijaisha.
Sio bili. Wakati nateseka hapa nje nasema oh, niko na dry spell ya 10 years. I come back. Bili hujai kumbuka kurudi. Unakumbuka? You have never come back. So stay away from me. By the way, nimeshai MC mpaka harusi ya ex.
After harusi.
Tunaenda Dubai leo usiku. Leo hii makalio yanakalia ndege. Kujeni mtest diamond yangu. Kama itakuwa worth 5 million. My friend, tunaanika mtama. Udaku utaki uzembe. Na akaingia kwa live yangu Facebook na akacomment akaniambia anaenda Nakuru tuonane, na tulionana. Tulionana.
What happened next? Hi guys, what's up? How are you doing? How are you feeling? Good morning, good evening from wherever you're watching this video from. This is Mideyah Digital Media. Na kama mnavyoona, we have the one and only, the beautiful lady, eh? Our gospel musician, huyu, the first in trending from tomorrow. Have you guys heard of her song, yeah? Ya Taarabu for the first time. For the first time, a Kenyan gospel Taarabu.
Mkamba. Mkamba.
Na ni Mkamba.
Mkamba.
Oh my God, Justina, how are you? Ukoje?
I'm good.
Tuambie kuhusu wimbo. Inakuwaje wimbo?
Wimbo wangu unaitwa Wako Wapi. Wako Wapi inamaanisha wako wapi wambea ambao walikuwa wanasema sina nyota ya ndoa, wale ambao walikuwa wanasema mimi nimezeeka, wale ambao walikuwa wanasema nimerogwa, wale ambao walikuwa wanasema nimefika menopause, wale walikuwa wanasema sitaolewa, wako wapi?
Hautapata mtu.
Wale waliokuwa wanasema mimi hata huyu mama meno ya kitandani imeisha. Wale wambea walikuwa wamesema mimi hata siezani na kazi, wako wapi?
Sahi wako wapi? Wanaongea, wanasema nini?
Wimbo unaongea hivyo, unasema ya kwamba nashukuru Mungu amenikumbuka, amenipanguza machozi, ameniheshimisha.
Na kwa nini ukaamua?
Juu Mungu amenipa mtu? Mungu amenipa mtu, nikasema yes I do. Tena Mungu hajanipa mtu fugufugu hivi.
Hivi hivi.
Mungu amenipa bilionea.
Bilionea.
Bilionea, si bili.
Hata wiki haijaisha.
Sio bili, nimepewa bilionea.
Lakini acha nikuulize, tuache kwanza tutoke kwa bili na nini. Mbona ukaamua kufanya huu wimbo kama taarabu?
Nimefanya wimbo wa taarabu kwa sababu gani? Mimi ni Mkamba na niliutunga huu wimbo nikiimba wako wapi waliosema mimi sitolewa. Unajua kwa Kikamba unakazilika ili useme hivi, wako wapi waliosema mimi sitafika mbali, Kimbamba wapi ndulu yani si unajua hiyo ndawa, unajua Kikamba. But now when I was settling down, I could feel it is a vibe going with a good Swahili. Wako wapi waliosema sitolewa?
Na Kiswahili chenyewe ni kitamu.
Wako wapi waliosema sitofika mbali? Wako wapi waliosema sitolewa? Wako wapi waliosema sitofika mbali? Ni leo, ni leo, ni leo ninaolewa, ninavishwa pete, nimepata mume, nimebarikiwa.
Ni leo. Okay. Hey.
Wanakaa vikundi vikundi kuniongelelea eti mimi sina nyota ya ndoa, eti nimerogwa tena sina sura.
Justina. Hey.
Ati wanasema tena najilazimisha ati kwa Ringtone. Ati walikuwa wanasema najilazimisha kwa Ringtone.
Lakini si ni ukweli, si ulikuwa unajilazimisha?
Sikuwa najilazimisha. Ringtone alikuwa vibe, Ringtone alikuwa ananitaka, ni vile behind the scene tunapendana. But hapa kwa public Ringtone anasema huyo mumama simjui.
Lakini acha nikuulize, Syokau. Ukaanza na Rayvanny.
Ukaachana na Rayvanny, ukaenda kwa Ringtone.
Rayvanny, mimi nilikuwa kwa radio station.
Sasa yuko kwa Billy.
Rayvanny akasema nitongoze. Akasema
Akakwambia wewe umtangaze.
nimeachwa mimi, staki maswali. Naenda mbichi kupata upepo, nina stresi. Akasema Rayvanny akasema basi nitongoze. Na mimi kama mwanamke ambaye ni bikira wa kutoka Kenya, mwanamke ambaye nimeoga vizuri, mwanamke ambaye naona nimetosha mboga for Rayvanny, mimi nikasema nakutongoza. Rayvanny akaingia mboga, tena akacomment kwa Facebook, nadhani uliona, nili screenshot. Rayvanny msanii mkubwa wa East Africa alicomment pale kwa Facebook, tena akaingia kwa live yangu nikiwa kwa radio station, akaingia kwa live yangu Facebook na akacomment akaniambia anaenda Nakuru tuonane, na tulionana. Tulionana.
What happened next? Yeah?
Ni vile tu ye kama msanii mabinti wanamzunguka, mimi na mimi nina wivu, wivu yenye ninayo. Ujuangi uko na wivu until upende mtu.
Lakini sasa ukatoka
Ukipenda mtu wivu inakuwa mingi.
Lakini sasa ukatoka kwa Rayvanny ukaenda kwa Ringtone.
Rayvanny akili ikatoka. Ringtone mi sikumtaka Ringtone 2022 tukiingia. Ringtone akaona na trend, akaambia bloggers, nyinyi kujeni niwapikie. Ambieni Justina nampenda. Lakini wakati mimi nilikuja nikasema yes kwa public, ikakuwa tu ni mimi ati nimesema. Sasa Ringtone akajitoa. Ringtone mjanja, Ringtone jameni. Ringtone ambianga Wakenya ukweli kwamba we were in love.
Together. You were in love.
We were together. Yeah, we were together. Kwani anakuanga shy in public?
Maybe ako shy.
But let me tell you, Ringtone, I know you have gotten the gist that nimepata billionaire, billionaire.
Sasa tutoke kwa Ringtone.
Billionaire, nimepata billionaire. Yes, billionaire.
Billionaire. Hapa tunaelekea kwa billionaire.
Unajua Ringtone nilikuwa nampenda juu ya nyumba ya Runda, magari, kamwili, kamwili, unajua watu wanasema mwili mzuri wa balloon ni sindano.
Lakini bado ako nayo.
So nilikuwa nakimbilia kule kwa sababu sindano ipo. Lakini sahii sitaki sindano, nataka hela. Na nilikuwa nataka mwanaume wa 25 years na nimempata. Umeona nakunywa energy drink mpaka kwa set.
Naona kwa set hata.
Na kunywa energy drink mpaka nikifanya interview kwa sababu kazi mchezo nimeonyeshwa. Wacha nikuambie NAHEMESHWA. Heri ningetafuta milionea wa 8 years. 8 years kwa afadhali kwa sababu ana mwendo kasi. Lakini nilikuwa naogopa mtu wa 8 years anaweza kufa juu.
Lakini sasa
Unajua pressure.
Na utaki kumpea pressure.
Naweza mpatia mapochopocho akasahau, akaenda mbinguni, nikakuwa na kesi ya mada. So nikaona ni vizuri nipate mkulima.
Lakini tena tuseme before ukasema jana.
Ehe.
Ukasema ati Billy ni ex wako anakutafuta inbox. Mbona unataka kuharibu ndoa ya watu? Chamviga amekuvalisha nguo, wewe unataka kumharibia ndoa yake.
Tafadhali ndugu dadangu, Billy ni ex wangu kabla aoe, kabla hii yote. Billy ni ex wangu na Billy ni wa Radio 47, wa Radio 47, yes.
47, yes.
Sasa Billy kukua alikuwa ex wangu, si vibaya kusema ya kwamba atoke kwa DM zangu na aache kunipigia saa 8 ya usiku. Ananiharibia ndoa yangu na bilionea. Imagine wakati mimi sina mtu, wakati nateseka hapa nje nasema oh, niko na dry spell ya 10 years, I come back. Billy, hujai kumbuka kurudi. Unakumbuka? You have never come back. So stay away from me.
But unasema huku unajua ana bibi na ako na bibi.
Billy. Sasa kama kuna bibi ni saizi, lakini miaka ya zamani hakuwa naye, hakuwa na bibi wakati tulikuwa naye, hakuwa na bibi. Billy wakati ameona mimi bilionea wameslide kwa DM, wakati nimeanza kutafuta bilionea, Billy ndio ameleta shida. Billy akaanza kusema halo, hata akiwa radio, halo Justina, halo dada, unajua kuna ile button new finya unarudi na kutafuta tu tufinye hiyo button turudiane.
Yeye peke yake. Urudi. Lakini
Anataka kurudisha kwa umaskini jameni. Yeye ni milionea sikatai, lakini mimi nimetulia pale kwa bilionea. Billy, nimekuwa peke yangu for 10 years. You didn't come back. So stay where you are.
Lakini niliangalia kwa social media yako nikaona ulikuwa unavalishwa na Chamviga. Nikafanya my own research, the owner of Chamviga ni bibi ya Billy.
Chamvinga, Chamvinga Design, Chamvinga Design. Ni muda tu juzi wameanza shop. Na mimi nikaenda pale nikaangusha mauno, nikasema Chamvinga Design.
Ikashika Ukambani, ikashika Mlolongo, ikashika kila mahali. Huo muda Billy ni ex wangu, hamna feelings, hakuna kitu. Hata wakati nilikuta ameoa, mi sikuwa na shughuli. Unajua huwa sina shughuli, sina beef. Hata bibi sidhani kama alikuwa anajua mi ni ex. Mimi nikapiga kazi, mimi ukiniita, by the way, nimeshai MC mpaka harusi ya ex. Nimeshai MC harusi ya ex wangu na nikafanya kazi nikalipwa. Kwa nini nisifanye kazi? Mi ex wangu akiniitia kazi leo nafanya. Nafanya nalipwa, pesa haiandiki mahali kwamba umelipwa na ex, au sio?
Bilionea wako akakupea pete. Sioni, I cannot see the pete iko wapi?
Bilionea wangu amenipa hii pete yangu, hii ni ya harusi. Ile ya engagement ilikuwa ya 5 billion. Tumeifungia kwa kasanduku, msije mkaniibia.
Ai.
Kwanza watu wanaweza nikata kidole wewe.
Hawawezi. Sisi sasa tunataka, unajua sisi wengine hatujaiona nini.
We, unaona hata hii diamond iko hapa. Asubuhi si unaona hii mkono. Mtu ameiba hizi diamond akifikiri ni ice. Akauze. Mimi bilionea wangu ameniwekea pete ya 5 billion. Na mimi nataka tufanye testing. Wale watu wako na ile kitu ya kutest eyes.
Yeah, tunaweza kuja nayo.
Wale wana, yeah, you have the eyes. The guy, okay, huku Kenya wale watu wanauza diamond, kujeni mtest diamond yangu.
Yes, we can come with it.
Kama itakuwa worth 5 million. My friend, tunaanika mtama. Udaku hutaki uzembe. Tunakuja tena tunasema bilionea arudi kununua pete, au sio? Au sio? Lakini wakati tulienda kununua hiyo pete, nilikuwa hapo. Mimi nilimwambia sitaki ma surprise. Mimi si msichana. Siko.
Lakini si unakaa msichana mdogo.
Nataka pesa. Yes, mimi msichana ndani, ndani. Nje nimefunzwa na ulimwengu. Saa hii ni hela. Hela ndio natafuta.
Sasa mnaenda honeymoon wapi? After harusi?
Tunaenda Dubai leo usiku. Leo hii makalio yanakalia ndege. So kitu cha kwanza, unajua Wakenya wameongelea sana mzigo wangu mzito. Wanasema oh, makushoni yamepelekwa kwa bilionea ni fake.
Ni fake.
Hii si fake. Wacha nawavalia ndera very soon. Nikiimba kitaarab very soon nitawavalia ndera. Niwapigie Kimombasa. Muziki wangu uko pale YouTube channel ya Justina Syokau. Wimbo uko pale unasema wako wapi?
Yeah.
Waliosema sitoolewa wako wapi? Waone Mungu amenisaidia, nimepata mume, ameniweka pete. Kitu kingine napelekwa honeymoon. Nikipelekwa honeymoon, tafadhali hoteli yenye nitaingia, mapaparasi sitaki. Mkiona nimejianika kwa jua kama hiyo mang'ala lizard, unaniacha nijianike kwa jua. Tafadhali ni muda wangu wa honeymoon. Ukiona unapiga simu sichukui, jua niko honeymoon. Yes, ambia mbele niko honeymoon.
Ako honeymoon.
Ninaenda honeymoon today.
Ako honeymoon.
So in case aone sichukui simu, tuko kwa private jet, tuko katika mapochopocho, tuko katika hali ya cuddling.
Asisumbue.
Kizungu, cuddling, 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 cuddling.
Cuddling, cuddling. Yes, yes.
Yes.
Alafu sasa Justina.
Wimbo uko pale YouTube. Bilionea ako ndani.
Ako ndani.
Yeah, tumemkubali.
Na tukamuona.
Mimi nimemkubali na mtoto wangu. Mtoto wangu tumesema pesa kwanza. Tukakubali.
Mapenzi baadaye.
Kitu kingine ananipenda, anapenda mtoto. Kuna kitu moja watu wanapaswa kujua. Hii wimbo wangu ni wa kutia watu moyo. Watu ambao wamezeeka pale nje, hujaipata mchumba, maybe una ulemavu, una macho moja, watu kuambia wewe unaweza ona mwanamke. Wewe hata hauoni mbali, utaweza kunionaje? Ukikuwa na girlfriend akikuacha anakuangalia macho tu. Ukikuwa na girlfriend ukiwa na ulemavu wa mguu anaangalia mguu. Wacheni niwaambie, ukiwa na ulemavu wa mfuko, kuna wanaume wanaachwa kwa sababu ni broke. Let me tell you, even when you are broke, usikose kutafuta mke kwa sababu uko broke. Kila mtu ana testi yake na utapata mtu ambaye anakupenda vile ulivyo. So huu wimbo wangu ni wa kutia watu moyo, kuambia kuna siku utaimba kama mimi. Useme Mungu amekukumbuka, amekupanguza machozi na hadharani tu amekutia heshima. So wale ambao wananitazama saizi, mjue ya kwamba huu wimbo ni wenu. Kama biashara yako haifanyi vizuri, watu wanakudhihaki, wanakudharau, wanakumock huko kote, wanakuambia hata hauna maarifa ya kufanya biashara. Wacha nikuambie, jitie nguvu na ujue siku moja utaimba kama mimi. Wako wapi waliosema biashara yako haitasimama?
So guys, twende kwa YouTube channel ya Justina Syokau and then we check on the song.
Wako wapi waliosema sitofika mbali? Hey.
It's a very amazing song. Hiyo song tunataka kuifanya trending by tomorrow.
Yeah, ina trend number 22 and I'm begging Kenyans to watch.
Uko sure ita make hiyo?
By the way, wa Kenya nawashukuru. Mumependa ngoma yangu na mnaendelea kutia yani ile bidii kuwatch na Kwanza nashukuru wamama, mmependa wimbo wangu wa baba, tena mayouth wamefanya challenge na matiktokers wote, hata wale wakubwa wananipigia, wananiambia, "Dada, wimbo tunafanya challenge, usije ukajisumbua, sisi tuko ready." Naomba tupeleke wimbo wa Wako Wapi kwa YouTube channel ya Justina Syokau. Subscribe and also remember, let us take this song to number one trending East Africa. Na remix inakuja ya Diamond Platnumz.
Remix? Ah, inakuja?
Diamond, Diamond. Ai, Diamond Platnumz Simba.
Ameku DM.
Simba ameni DM. Hello.
Inakuja lini?
Mtoto wa Dangote.
Inakuja lini remix?
Remix ya huu wimbo tunafanya na Diamond. Mama Zuchu unajua ni wataarab, eh? Wamependa ile kazi, wanasema Wasafi itachezwa. Crowd pale itachezwa. So Watanzania tuseme wamependa wimbo.
Na maybe utaenda kufanya ka show huko Tanzania.
Watu wa Mombasa, maredio za Mombasa zinacheza, Wakenya hapa wanacheza, na ninaomba watu ambao wananisikiliza, itisheni nyimbo kwa redio, itisheni nyimbo kwa TV na muniitishe kwa shows. Mnitaniona kila mahali, mkitaka udaku mnaniita, mkisikia maneno yangu mahali mnaniita, mimi nakuja kujibu, kwa sababu bilionea lazima nimnyoroshe akae na mimi sambamba. Private jet nisipo, by the way, huko tunaenda na private jet, but nikitoka huko nataka nikirudi Kenya, ile mapenzi nitamuonyesha Dubai.
Private jet yake.
Alo, alo, mwangalie YouTube, nitakuwa na drop video tukiwa kule kwa sand kule hivi wilderness ya huko.
Utafanya hadi vlogging.
Vlogging nitafanya ya luxury yenye napewa kule Dubai. So mjue ya kwamba tukiwa Dubai kila kitu nitakuwa nawaonyesha pale kwa YouTube channel yangu.
Unasema kuhusu Mama Zuchu.
Na nikirudi nataka ile mapenzi nitamuonyesha ajue ya kwamba si ya bure. Aninunulie private jet. Nimeshindwa, yani nimechoka kutembea. Kutembea na magari nimechoka.
Lakini sio kwa unatembea je na magari na kuna gari ulipewa?
Mimi gari nilipewa ya 11 million.
Iko wapi?
Mimi ni mwanamke ambaye anapendwa.
Iko wapi?
Ule jamaa alinipa. Ndugu dadangu, gari ipo.
Ai, Syokau, iko.
Gari ipo, mtu ndo hayupo.
Ajaenda na gari yake.
Unajua mtu akianza kukupa kisogo, akupe kisogo lakini awache mali. Hata bilionea akienda, akitaka kuenda kutoka leo, ile pesa ameweka bangi yangu inabaki pale pale.
Aya, Justina, tunamalizia. Nataka uambie tu huyo bilionea wako, umwambie kitu na fans wako kwenye watakupata.
Okay, My verified, my permanent. I love you so much. As we go to Dubai, I pray that you will take me also to Maldives. And I love you so much. I just know that Kenyans know that I love you. For 10 years I've been alone. Dry spell ilikuwa imenigonga, lakini for the last one day I can say I've attested that I've gotten a man. This is a gentleman. So pale kwa YouTube naitwa Justina Syokau aka Madam 2020. Ukiandika tu Justina Syokau utaona wimbo wangu wa Wako Wapi. Tafadhali share kwa group kama 20 za WhatsApp, uende pale kwa TikTok challenge ufanye wimbo umejipa, wimbo unasonga, na naomba tafadhali mnishike mkono wa Kenya. Muendelee kushare wimbo na chochote mnahitaji kujua kuhusu bilionea wangu. Kuna watu wamesema ni Mnigeria. Tafadhali si Mnigeria, ni Mkenya. Ni Mkenya Na ana hela sana tena, ni mzuri, yani ni mzuri, yani sijaona mwanaume mzuri hivyo, yani mzuri msexy hivi.
Na jina? Okay.
Msexy. Unajua mwanaume, wewe unajua Mkamba, kabla Mkamba akwambie mwanaume ni msexy, sisi teke, unaelewa? Kitandani ndio kila kitu mwanamke. Mwanamke Mkamba, kitu cha kwanza, approve ya kwanza si pesa. Kitandani, mchezo.
Ai, Justina.
Mchezo, chapa ilale tukuamini.
Justina, asante sana.
Chapa ilale ndugu tukuamini.
Asante sana.
Nakwambia ndugu amenionyesha kazi, ni mkulima ule. Mpaka nakunywa energy drink nikiwa hapa.
Aya, so guys, that was Justina, and this was a very short interview, but we will find her once again so that we can do an interview yenye will befit her.
Inaitwa Mideyah.
This is Mideyah Digital Media. Go to her YouTube channel, like the song, and we want to make that song by tomorrow first trending song From Mideyah Digital Media.
Mideyah. East Africa.
I'm Vero Gitiha.
Mniweke East Africa flag ipepee ya Kenya.
Bye bye.